Chama cha walimu wa shule za upili nchini KUPPET kimeelekeza kidole cha lawama kwa Wizara ya Elimu na ile ya Afya kwa utepetevu katika shule ya wasichana ya Mukumu huko Kakamega, ambapo wanafunzi watatu na mwalimu mmoja walipoteza maisha yao huku wanafunzi wengine zaidi ya 500 wakiathirika na ugonjwa usiojulikana. Katibu mkuu wa KUPPET Akelo Misori anasema idadi kubwa ya wanafunzi katika shule nyingi nchini inahatarisha maisha ya wanafunzi.
The increased numbers have upended most existing guidelines on school establishment and health and safety policies. Before using the sledgehammer on the victims of the ministry's dysfunction, Honorable Machogu must clean his office first and ensure that his quality assurance officers understand and are accountable for their work.
Viongozi wa KUPPET wanasema wataelekea mahakamani kufuatia kuhamishwa kwa mwalimu mkuu wa shule hiyo.
Her forcible retirement fits in a pattern where our hard-working principals are used as sacrificial lamb to assuage public anger at the whiff of any malfunction in the school system. We must sue the Ministry of Health. We must demand for damages. They must pay. I know every court in this land will listen to us.
Aidha, KUPPET inasema maji wanayotumia wanafunzi hao iko karibu na bomba la maji taka na kuna uwezekano wa kuchanganyika.
Kenya School Health Policy Implementation Document charges the Ministry of Health with the responsibility to provide technical advice on the required health standards, including infrastructure, water and sanitation facilities in schools.
Sasa wamemtaka Waziri Machogu kubuni jopo la kukagua sera ya afya ya mwaka 2018 ambayo imetoa mwongozo kuhusu mazingira ya shule kote nchini. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.